Nairobi.
Na wakazi wa Kiproron, Kapsisi, Kameza na Chelingwa katika kaunti ya Uasin Gishu wanakadiria hasara kubwa baada ya daraja inayounganisha vijiji viwili vya Kameza na Chelingwa kuvunjika kutokana na mvua nyingi inayoendelea kushuhudiwa maeneo hayo. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao wanahofia huenda hawatafikisha mazao yao sokoni kutokana na kuharibika kwa daraja hilo, jambo ambalo wameomba serikali kujitokeza na kukarabati daraja lenyewe. Waziri wa mazingira katika serikali ya kaunti hiyo Jason ameomba wakazi kuhamia maeneo yaliyo salama kutokana na hofu kuwa huenda mvua nyingi ambayo inaendelea kushuhudiwa ikaleta hasara nyingi, kauli ambayo imeungwa mkono na waziri ambaye anasimamia uchukuzi na barabara Emmy Kosgei.
Hii mvua ilileta mafuriko, ilifurika njia moja ya kuenda mpaka kupitia kucross kwenda shule, na wanafunzi by Monday tuko na shida sana.
Ukitaka kwenda side ya Kameza na ukitoka Kaproron, Chelingwa, Kapsisi hakuna njia hapa kuwa pakipitika, lakini kwa ajili ya hii kazi yenye imefanyika leo, tunashukuru waziri.
We had one of our bridges here, just behind me. We had an overflow out of it, and we had a cut of communication between the people who are living in this other side of the river, of the bridge, and the other side. And so we've mapped almost about 12 hotspots, and through the Department of Disaster Management that we have in the county, they will be communicating the same.
We've experienced some mudslides, landslides, all in the hotspots areas, but we've told other people to take alternative routes where there are alternative routes, and where there are no, we can't do others. Like, for example, one in Emso, we are waiting for the rains to subside so that at least there is some expansion which is done, because as it is now, it is a bit risky to pass.
Haya, mtazamaji, tusalie na swala zima la hayo mafuriko ambapo mratibu wa kaunti ya Embu.